Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linaendelea na operesheni maalum kwa ajili ya kuwasaka watu wote wanaojihusisha na uhalifu, ambao kupitia operesheni hiyo pamoja na taarifa mbalimbali toka kwa wananchi tulifanikiwa kukamata bastola moja aina ya CZ 75 LUGER yenye namba za usajili A487385 pamoja na risasi 71 za bastola. Silaha hiyo pamoja na risasi zilipatikana katika nyumba moja iliyoko maeneo ya Kiranyi, wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha, baada ya uwepo wa taarifa za wahalifu hao kutoka kwa wananchi. Aidha, wahalifu hao walikimbia. Jeshi la Polisi linaendelea na msako wa kuwakamata ili kuweza kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria. Aidha, katika operesheni hiyo katika nyakati tofauti katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha, Jeshi la Polisi mkoani hapa tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 11 wakiwa na madawa ya kulevya aina ya mirungi yenye uzito wa kilo 162.95 ambao zilikuwa jumla ya bunda 528. Watuhumiwa hao walikuwa wakisafirisha madawa hayo kwa njia ya magari pamoja na pikipiki. Taratibu zinaendelea za kukamilisha upelelezi ili kuweza kufikisha ofisi ya mashtaka kwa taratibu za kisheria. Aidha, katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi mkoa hapa Arusha kwa kushirikiana na ofisi ya mashtaka tumefanikiwa kuwamfikisha mahakamani mtuhumiwa mmoja ajulikanaye kwa majina ya Julius Raphael Molel. Huyu ana miaka 27, ni mkazi wa Rashaine, wilaya ya Monduli, ambapo alifikishwa mahakamani kwa tuhuma za kumbaka mtoto wa darasa la pili mwenye umri wa miaka 8 ambaye jina tumelihifadhi, na aliweza kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linaendelea kukutana na wananchi pamoja na viongozi katika kata mbalimbali kwa lengo la kutoa elimu kuhusiana na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia pamoja na usalama wao, ikiwemo umuhimu wa kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi na miradi mbalimbali ya kuweza kuwasaidia vijana. Pia tunaendelea kutoa wito kwa wananchi kutojihusisha na vitendo vya ukatili wa kijinsia, kwani hatutamuonea muhali mtu yoyote anayejihusisha na makosa hayo.